Yes, bado tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa stori kubwa leo inamhusu msanii maarufu wa maigizo Tanzania Nisha, ambaye leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amenyoosha maelezo na kusema kwamba Snura hajampokonya mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, namzungumzia Minu Kalipto, mtoto fulani hivi wa Kiarabu, mwanabana anajishaua sana kwenye Instagram, na iliripotiwa awali kwamba alikuwa anatoka na Nisha. Kuna baadhi ya picha ambao walikuwa wanapostwa kwa pamoja, video clips nini, walikuwa wanapostiana sana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, so everybody knew kwamba these guys walikuwa pamoja. But anyway, baada ya muda mfupi tumesikia tena Minu anatoka na Snura, Snura Mushi, msanii wa Bongo Flava Tanzania, na kwenye birthday yake, kwenye siku yake ya kuzaliwa, Minu amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa Snura na kuandika "You don't know how much I love you." Umeona bana, anasema "You know how much I love you." Unajua jinsi gani nakupenda, happy born day. So mshikaji anampenda sana Snura sasa hivi. Katoka kwa Nisha kaenda kwa Snura. Nisha anasema yeye ndo alimpa Minu namba ya Snura na Snura hajampokonya mwanaume wake.
Kwanza mimi sio mtu wa kuwahadisia kila kitu ambacho ninacho. Huyo mtu nishaachana naye miezi 6 sasa hivi. Niko kwenye mahusiano mengine. Hata ukiangalia profile picha yangu inaonyesha niko na baby pamoja na watoto wake. Niko kwenye mahusiano mengine ambayo yanajitambua. Umeshanielewa? Snura siwezi kumdiscuss sana kwa sababu watu wanasema kaninyang'anya, lakini hajaninyang'anya. Kunyang'anya ni mtu kwamba niko naye kwenye mahusiano then mtu kaja akaingilia kati alafu vikatokea vitu vya kutokea. That is kunyang'anywa. Lakini kama wako kwenye mahusiano baada ya, mbona hata walopita walikuwa hivyo hivyo. Nimeachana naye mtu akaja kuwa na uhusiano, it's okay.
Tangu mmeachana ni miezi 6.
Yes.
Lakini watu wanadai kwamba baada ya wewe kuchuja kwenye movie, kuacha kufanya vizuri, Snura akawa bado ana hit kwenye nyimbo zake, ndio yule kaka akahamia kwa Snura kwa sababu anachotaka ni kiki. Wewe kidogo kama ukawa umepoa. Wewe hili unalizungumziaje?
Mimi sijawahi kuchuja. Kuchuja ni nini? Kuchuja ni kukosa mahitaji yako ya muhimu.
Hapana, hauna kazi mpya mjini.
Mimi sijawahi kukosa kazi mpya mjini. Yaani
Hautoi movie?
Nisha hafanyi movie peke yake. Nisha nimejitambulisha kama mfanyabiashara, kama mtu wa filamu. Kwa hiyo mwaka 2017 nimefanya kitu fulani.
Sababu ya kuachana nyie ni nini?
That is a private life. Huwa sipendi kuweka maisha yangu binafsi, haswa haswa kwamba yashapita tayari, na sipendi my boyfriend kuja kusikia kwamba mwanamke ambaye anadate naye sasa hivi anaweza akaja kumzungumzia baadaye kwamba hiki na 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 hiki. Baby, I'm a very good girl. Trust on me.
Na wanaodai au wanaohisi kwamba Snura kunyang'anya bwana unawaambiaje?
Wasipende kuhisi vitu. Shanielewa. Kuna ile kwamba mtu mnaweza mka okay. Wasipende kuhisi vitu. Sawa, mimi na Snura tuko sawa. Hatuna ugomvi, tunazungumza mara nyingi tu. Umeshanielewa? Na hata namba ya simu ya huyu mkaka, I mean namba ya simu ya Snura last 2 weeks. Mimi aliniomba huyu kaka, aliniomba namba ya Snura nilimgaia. Umeshanielewa? Sasa haya mambo yametokea, sijui kanyang'anya bwana, sijui kafanya nini, kafanya nini. Nimekuja kuyasikia mwenyewe, I was surprised like what? Ila kilichotokea ni kwamba yule yupo kwenye mahusiano ambayo anataka yaonekane. Then mimi niliamua kuwa kumute kwenye mahusiano ambayo yako very serious, kwa sababu nao unaenda miaka 30. Mwezi wa 8 natimiza miaka 30. So naenda kuwa mkubwa zaidi ya hapa ambapo nipo. So those dramas, sijui kitu gani kitu gani, shatupilia mbali.